PPRA kwa sababu imepewa jukumu la kusimamia matumizi ya fedha ya umma kwa kutumia sheria ya ununuzi wa umma namba 10 ya mwaka 2023, tumekuja kuwaelekeza hawa namna gani ya kutumia mfumo wa NeST ambao utawasaidia katika kufanya ununuzi. Na tumekuwa na mafunzo haya ya siku mbili kwa ajili ya kuwaelekeza, lakini pia kupata changamoto kwa wale waliokwisha anza kutumia na kusisitiza kwamba endapo watatumia fedha hiyo kinyume na maelekezo ya serikali na hatimaye miradi hiyo kuwa chini ya kiwango, then watawajibika, kwa sababu lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba miradi ile inakuwa na thamani ya fedha na iweze kutoa huduma kwa wananchi waliokuwa wanakusudiwa. Lakini pia katika ziara hizi ambazo tunapita kwa ajili ya kujenga uwezo na kufuatilia utekelezaji wa sheria ya ununuzi wa umma, tumebaini kwamba kuna baadhi ya miradi inachelewa kutekelezwa, mingine kwa sababu ya uelewa wa matumizi ya mifumo, lakini mingine kwa sababu ya changamoto ya wazabuni kushindwa kuomba zabuni na wengine kuomba zabuni na kuacha kutekeleza wajibu wao kimkataba. Kwa hiyo tulikuwa tunafundisha namna gani ya kufanya michakato ya kizabuni, lakini wajibu wa taasisi nunuzi na wajibu wa wazabuni. Tuliwaelekeza namna gani waweze kuongea na wazabuni wale waweze kuona fursa zilizo katika sheria ya ununuzi wa umma, waweze kuomba zabuni zinazotangaza katika ngazi ya chini, ili hatimaye sisi tuweze kutekeleza miradi hiyo kwa wakati.
PPRA tunawashukuru kwa ajili ya kuja kuwaelimisha zaidi na kuona wapi tunapitia changamoto ambazo tulikuwa tunakwama, wametutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunawashukuru sana PPRA, pia tunawashukuru TAMISEMI kwa sababu wametusapoti kwa ajili ya kuhakikisha PPRA wanafika hapa kutupa uelewa zaidi. Nashukuru kwamba walimu wengi kwenye shule nyingi na waganga wafawidhi wanatumia mfumo. Awali walikuwa wanatumia mfumo ule wa makao makuu ya halmashauri, na sasa tunakwenda kuwapa, tunagatua madaraka sasa wakafanye wao wenyewe kwenye facilities zao kwa ajili ya kuharakisha utekelezaji wa miradi, kwa sababu wakiwa wanafanya hapa halmashauri tulikuwa tunachelewa kwa kiasi fulani, lakini tunaamini sasa kwa kuwa watakuwa wanafanya kila mmoja kwenye saiti yake, tutawahi kumaliza miradi yetu na kutekeleza kwa ufanisi zaidi. Lakini tumewasisitiza kwamba wasifanye malipo yoyote bila kuhakikisha wataalamu wamethibitisha malipo hayo, hasa kwa upande wa mainjinia, kuhakikisha ubora wa kazi tuliotarajia uwe umepatikana. Tumewasisitiza sana na kwamba wahakikishe kila utaratibu umefuatwa kwa utaratibu wa manunuzi kwa mujibu wa sheria na kanuni. Tumejitahidi kuwaelimisha sheria kwa kiasi fulani ambayo inawapa uelewa wa msingi wa kuwafanya wao watekeleze ile miradi kwa uhalisia wake.
Mafunzo ya NeST yametutoa sehemu fulani ambapo tulikuwa tuna hali ngumu na yametupeleka sehemu nzuri. Mafunzo haya nasema yametutoa kwenye hali ambayo ilikuwa ni ngumu, ni kwa sababu kwanza kulikuwa tupo na upotevu mkubwa wa hela ya serikali, lakini pia kulikuwepo pia hakuna usimamizi mzuri wa miradi na miradi mingi ilikuwa haikamiliki. Lakini kupitia NeST miradi mingi inakamilika na inakuwa ina ubora.
Tumejifunza kuhusiana na value for money, ni kwamba mtu anatekeleza mradi kulingana na pesa aliyopewa. Kwa kupitia mradi unaona kama wataalamu tumefundishwa kwamba tunaweza kukataa bidhaa ambayo unaona kabisa haziendani na bei ambayo imetajwa, lakini pia tunaweza tukakubali bidhaa ambayo inaendana na bei ambayo inatajwa, hivyo kufanya mradi uwe unakidhi mahitaji kulingana na pesa ambayo imetolewa. Kwa kifupi ni hivyo, lakini tunaamini kwamba kama wapokea mafunzo tutatekeleza miradi ambayo itakuwa ni mizuri na itakuwa na manufaa kwa jamii.
Mfumo huu mpya wa NeST PE ni mfumo mzuri kwa sababu unarahisisha, hauna mlolongo mrefu kama ilivyokuwa hapo awali, kwamba hapo awali ilikuwa mtangaze tenda, ipite kwa ofisi ya manunuzi, kwa halmashauri, apatikane mzabuni na nini, ilikuwa na mlolongo mrefu kidogo. Lakini sasa hivi ni mwalimu ule wa manunuzi pale pale shuleni akishirikiana na mwalimu mkuu au mkuu wa shule watakuwa na uwezo wa kutangaza hizo tenda zao, kuweka mpango kazi kwanza wa manunuzi kwa mwaka mzima, kutangaza zile tenda zao na mwisho wa siku kupata wazabuni ambao watawasambazia hivyo vitu mbalimbali ambavyo wao wanavihitaji. Kwa hiyo mlolongo umepungua kidogo. Sasa hivi ni mwalimu wa manunuzi pamoja na mkuu wa shule au mwalimu mkuu tu ana uwezo wa kumaliza zoezi zima. Kwa hiyo hii NeST PE imekuja kuwa mkombozi wa kusaidia na kuharakisha mambo yaende kwa haraka zaidi tofauti na ile ya mwanzo.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.